Tunaendelea na habari za biashara na uchumi. Sekta ya maziwa hapa nchini imeendelea kuvutia uwekezaji baada ya kampuni ya Clover ya Afrika Kusini kutangaza nia ya kujenga kiwanda kikubwa sana cha kisasa kitakachoendeshwa kwa ubia na kampuni ya Africafe ya hapa Tanzania. Tupe taarifa zaidi.
Makubaliano ya mpango huo yametangazwa jijini Dar es Salaam na wawakilishi wa makampuni hayo wakati wa uzinduzi wa ubia huo wa kibiashara, ambapo pia bidhaa za kahawa zinazozalishwa na Africafe zitapata soko nchini Afrika Kusini. Wakurugenzi wa makampuni hayo wamesema baada ya Tanzania kufungua milango ya uwekezaji kuelekea uchumi wa viwanda, wameona vyema umuhimu wa kuunganisha nguvu kwa kujenga kiwanda kikubwa cha kisasa cha maziwa, kwa kuzingatia kuwa Tanzania ni moja ya nchi zenye mifugo mingi inayoweza kutosheleza mahitaji ya malighafi inayohitajika.
Sisi sasa hivi kama Africafe tumeingia ubia kuiuza product ya Clover Tanzania, na vile vile tuko kwenye matayarisho ya kuweka kiwanda hapa Tanzania cha kuzalisha maziwa na juisi. Lakini vile vile upande wa biashara hii haitakuwa upande mmoja tu, itakuwa pande zote mbili.
The development of the business is going to be good, which we believe is going to be good. When you reach a specific size of the business, then it's going to make sense to us to invest in Tanzania for manufacturing facilities to produce our product. So there are three things that are very, very good for the economy of the country.
Awali, kabla ya kutangaza ubia huo, wafanyakazi wa Africafe wanaozalisha bidhaa za chai na kahawa waliendesha kampeni ya kuhamasisha unywaji wa maziwa kwa wakazi wa Dar es Salaam. Fredi Mwanjala, Channel 10, Dar es Salaam.
Na